Poleni sana. Naomba niwatie moyo wanangu. Nimeambiwa hapa magodoro 22 yameungua, vitanda 22, lakini na matranka na vitu vyote vilivyokuwepo ndani vimeungua. Kuna wanafunzi 14 ambao walipata mshtuko, kwa sasa wako hospitali. Niwaombe sana wanangu, wale walioko hospitali tunawaombea Mungu awape afya njema. Tunaamini watarejea katika hali ya kawaida, kwa sababu ni kweli ni mshtuko umetokea, ni kitu ambacho hawakukitarajia. Sasa niwaombe wanangu mlioko hapa, naomba kwanza muwe watulivu. Tunaelewana eh? Kuweni watulivu, serikali yenu inaendelea kuwafanyia kazi hili jambo, na wote ambao mmeathirika hapa mtaendelea kusoma, mtapewa vifaa vyenu kama kawaida. Mnanielewa eh? Halmashauri, naomba nitoe maagizo kwenye wilaya yetu ya Same. Majengo yote ya serikali kuanzia sasa yakaguliwe, kama hayana vifaa vya kuzimia moto basi viwekwe haraka sana ili kunusuru hii hali ambayo imetokea kwa watoto wetu hapa.
Mishumaa, vibiriti havitakiwi kabisa, si ndio? Na nina imani kila mtu ana tochi. Kwa hiyo umeme ukikatika unatumia tochi. Kwa hiyo niendelee kuwaomba muendelee kuwa makini kutunza mabweni yetu ili tuweze kusoma, sawa eh? Na zaidi niwaombe sasa, tunarudi darasani kuendelea na masomo.
Tunashukuru sana uongozi wa wilaya uliweza kuitikia baada ya changamoto hii ya moto. Tunaelewa kwamba ni changamoto kwa watoto na ilitokea muda wa saa 12 na dakika 40, watoto walishakuwa wametoka mabwenini. Lakini tunahakikisha serikali itazidi kushirikiana na sisi tuweze kujua chanzo ni nini.
Mida saa 10 tumeamka tuende tukafanya usafi. Tukawa tumemaliza tukaja kujiandaa kwenda shuleni. Tumeenda shuleni tukatoka wote. Tulivyotoka wote ndo moto ukatokea huku, ndo tukarudi. Wakaja kaka zetu wa form 4 wakaja kutusaidia, wakati na madranka, kuna vitu baadhi vimeungua. Tunaomba serikali itusaidie kutuongezea vitu vilivyoungua, lakini kuna baadhi ambavyo havijaungua.
Nilikuwa naomba serikali tusaidie kwa hivi vitu vilivyoteketea kwa huu moto. Nilikuwa nawaomba mtusaidie tu kwa hilo, kwa sababu tunataka kuendelea na masomo.